Anaweza kaondoka kaenda hata Masaki kutalii, anaweza kaondoka kaenda hata kwao kusalimia, kuondoka kwenda wapi? Kwanza eleweni ligi imeisha. Ngoja. Kwanza ligi imeshaisha. Mpaka sasa hivi bingwa Yanga. Tunasubiri mechi ya kesho kutwa tumalize ligi, tayari ubingwa mimi ninao. Na tunasubiria tu tukacheze fainali mnamo tarehe 2 kule Zanzibar kwa wapanda maboti. Baada ya hapo ligi imesha count down. Kwa hiyo tutakuwa mtaani. Sasa kila mchezaji anakuwa na uhuru wa kwenda kusalimia wazazi, baba, mama, mtoto. Sasa Aziz Ki anakwenda wapi? Yaani unaona gari la mshahara linakuja nyumbani kwako, alafu ondoka unaenda wapi? Yanga katika Tanzania hii hakuna klabu yenye pesa nyingi kama Yanga na hakuna klabu yenye makombe mengi kama Yanga, tena makombe yote ya Golden Denifu. Hivi unafikiri mpaka Mama Samia Suluhu Hassan kuja kutukabidhi kombe sisi akiambatana na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Philip Mpango na waziri mkuu. Hivi unafikiri swala la mchezo mchezo? Waulize walivyokabidhiwa kikombe chao cha watu wanne Zanzibar, alienda nani? Zaidi zaidi nimemwona waziri wa wanyama. Sasa unaona jinsi gani huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi na sisi hapa. Na ndio maana yule amepost juzi anasemaje? Anasema Aziz Ki mkataba wako unakwenda kuisha, tunazoa tu. Anazoa kwenda wapi? Waambieni kwanza kabla hawajatamka swala la Aziz Ki kwenda kumsajili, waambieni wamalizane na akina Jobe, akina Chama, akina Kapombe, akina Inonga pamoja na Kibu Denis, pamoja na yule nani yule alitokaga Yanga kaenda kwao, ana kichwa kikubwa hivi ambao anategemea magoli ya penalti. Nani yule? Nani yule? Nani? Nani? Saido, waambieni wamalizane nao wale, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wao wanaokutajia mimi wamegoma kusaini, na ndio maana wale watoto sasa hivi wamechanganyikiwa, wanaongea lolote nao wakuta. Sasa wale nawachukulia kama walevi. Hivi huyu mwamba aende wapi? Huyu mwamba unaambiwa familia yake yote ya Aziz Ki Yanga aende wapi? Yaani akavaa jezi nyekundu ambao timu misimu 10 yote haijui hata kombe la ligi kuu lina rangi ya namna gani. Mimi nabeba mara 10 mfululizo. Hebu angalia sasa hivi tunapotamba wananchi. Waulize wanyama sasa hivi wako wapi? Wako Arusha. Eto wanasemaje? Unajua yale matoto yale, mimi naiagiza Wizara ya Afya iwakamate watoto wa Mudi wote wafunge kamba kadhaa waenda wakawacheki akili. Unaweza ukakuta fuse kama 5 kichwani zimelegea. Jamani, kombe linatembea na helikopta za kijeshi, alafu tuambie watoto wa Mudi. Sio hapa tu. Hapa baada ya kupiga lile gwaride lile, kabla hajamaliza mechi yao wanaenda kurukaruka kule Arusha, sio anagombea nini kule. Tunanyanyua helikopta, tunamwambia pilot nyanyua helikopta ile na chopa za kijeshi zile. Tunawafa. Sasa wewe dada, ngoja nakupigia mahesabu. Basi unajua wewe basi kimbinyiko kile. Mpaka Arusha masaa 9, helikopta dakika kama 15 tuko Arusha kule. Na tunataka tuwategee kabla hawajamaliza mchezo wao wa saa 10 ule, tunakwenda tunaenda kutia nanga pale, helikopta inazunguka. Alafu ya ili walione kombe la Golden Danifu. Yaani ukisikia watu ambao wana wivu, watoto wa Mudi. Jamani, kwenye ligi tulikuwa wote, kwa nini tunavyokabidhiwa ndoo wakimbie? So angeenda kucheza hata JKT Mbweni pale Arusha. Alafu angalau wanavyohangaisha wale mashabiki. Arusha wanaenda kugombea nini kule? Kwa hiyo unaona jinsi gani ukizungumzia katika vitoto ambavyo vinazurura na kaptula mjini havina maajabu yoyote, ni watoto wa Mudi. Kwa tuwaambie kama wanaona wivu na hawataka walione kombe, waambieni saa 10 tunafuata huko huko, tunaenda kusimamisha helikopta pale pale juu ya uwanja wa Shaba Amani kule nani Arusha kule. Tunaenda kusimamisha kombe lione la Golden Denifu. Kombe hili ndugu yangu wanachukua watu wanaume waliokuwa strong na sio wavulana. Wavulana watupishe kwanza jamani. Ebo. Ya sasa hey.
Hawa wanashangilia wamekata kadi ya wanachama ili mradi asikia baki.
Nani?
Hawa wanashangilia wana kadi ya wanachama.
Yani kwanza ukizungumzia timu ya wanachama sasa hivi ni Yanga, ila ukizungumzia timu yenye mashabiki ni watoto wa Mudi. Pale hakuna mwanachama, wale wakina nani wale? Wakina Kisugu wale wote wale, ndaki na Mzalamu wale wote wale, hamna hata kadi ya mwanachama pale shehe. Ukizungumzia kama kweli wana hela, kila siku tusinge tuona wanachukua kina Jobe, wanachukua kina Nyoka, yule mwingine mnamuita Nyoka nyinyi. Wasingekuwa na bei nafuu wale, tena watu wenyewe wanakuja kwa mkataba. Mgunda mwenyewe hajaja kwa mkataba hapa ndugu zanguni. Ja, Mgunda hajaja kwa mkataba hapa. Nani yule Mgunda kaja kwa mkopo au uongo? Ametolewa Coast kule akija kwa mkopo. Alipotolewa kule akaja huku kwa mkopo akamtoa akampeleka kwa madada, uongo. So, kwa nini? Kwa njia ya vikoba. Kwa hiyo unaona jinsi gani timu ambayo inajipapatua papatua mpaka sasa hivi ni watoto wa Mudi. Hivi mtoto ambaye anasema anataka kugombea kombe, kama nafasi ya pili yenyewe sasa hivi inamshinda pale alipo. Muulize sasa hivi zamani mimi wakati nakuwa walikwambia Mashaka.
Hebu kwanza, kuna duniani hapa kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Nilikuwa sijaelewa, sasa nimekuja kuwajua mabadiliko ya tabia ya nchi. Mtoto wa Mudi ya kugombea nafasi ya pili jamani. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni. Hata nafasi ya pili na washinda, poleni. Na mtuwezi, poleni. Tukutane msimu ujao, poleni. Kakojwe mkalaleni. Mabingwa, mabingwa, mabingwa. Baba mara ngapi? Mara ngapi? Watoto wa Mudi walikuwa wanasema ishi mpaka ishi, nadhani imeisha. Utoto baba mara ngapi?
Bwana, kuna shabiki ambaye mpaka sasa hivi yuko nyumbani hajafika Benjamin Mkapa, unamwambia nini wewe?
Na ndio maana mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania nimefika mapema mapema, ili mradi niwatupie kwamba jamani, huku taifa kumesha noga, kumeshapendeza na kombe la Golden Leaf tayari, ndege za kijeshi muda si punde zitakuja Benjamin Mkapa. Sasa nitakushangaa yeye mwananchi jamani, Kiingilio cha buku achana na kwenye 5,000, 10,000, 20,000, achana nako huko. Kuna kiingilio cha juisi shilingi 1,000. Alafu kae nyumbani jamani, mimi nitamuona mtu wa ajabu jamani. Hebu waje waone kwanza chopa za kijeshi jamani, Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema Tanzania hii hamna kazi, kazi yote ni Benjamin Mkapa. Serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote inakuja hapa. Wauliza watoto mle walivyokabidhiwa kombe kule Zanzibar. Wamekabidhiwa na waziri wa misitu, uongo, lakini sasa anakuja kutukabidhi mama soko na mbambamba mjini, Mama Samia Suluhu Hassan akiambatana na makamu wa rais Philip Mpango pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Yanga ni hatari.